Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu katika tafakari neno la Mungu leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 19 ya mwezi wa pili katika mfululizo wa mwaka cha wa kanisa, ni juma la sita. Tunaongozwa na Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya 2 hadi ya 13. Siku ile Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Wakawa peke yao, akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, na walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akamjibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likatiwa uvuli, sauti ikatokea katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yu aja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliyotaka kama alivyoandikiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa, karibu katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Tunapoongozwa na maneno haya, Mungu anamshirikisha mwanadamu. Mungu anamshirikisha mwanadamu. Ni alama ya upendo na huruma ya Mungu kwetu sisi. Mungu kwa upendo wake ametushirikisha uumbaji wake na akatuweka mimi na wewe tuwe watawala, tuwe wanaoshika nafasi yake katika kuendeleza uzuri wa ulimwengu wenyewe na malimwengu tuliomo. Inadhihirisha upendo wake. Mungu anatupenda, anakupenda wewe pia na wengine wote wanaomkimbilia. Katika nafsi za mitume watatu, Petro, Yakobo na Yohane, Yesu anatufundisha na kuonesha Mungu anawapenda wanadamu. Anawachukua hawa, anakwenda nao mlimani. Hivyo Mungu hapendi mwanadamu abaki katika mateso, katika adha, katika dhiki. Daima anamuinua, anampeleka katika hali hiyo ya uzuri ili ashiriki furaha ambazo Mungu amemtayarishia. Mpendwa, kama vile Kristo atakavyoshiriki mateso na kifo, hatimaye kufufuka, anawafundisha sasa kwamba hayo ambayo wameona akiyatenda wasije wakachukizwa au kata tamaa watakapomuona anaangikwa msalabani. Wang'amue kwamba mateso hayo ni njia tu ya kufikia uzuri ambao amewashirikisha. Mpendwa, kwa nafsi ya Musa na Eliya inatukumbusha na kudhihirisha kwamba yale yaliyonenwa juu ya Kristo katika Agano la Kale, katika vitabu vya Musa na katika manabii, vyote vinakamilika katika Kristo. Ndio maana walipotazama waliwaona wawili pamoja na Kristo, lakini baadaye walipotazama baada ya mazungumzano hayo, Musa na Eliya hawakuonekana tena, kwamba Kristo Bwana ndiye anaunganisha yaliyosema katika vitabu vya Musa na manabii. Yesu ndiye anabaki. Hivyo tumsikie yeye kama ambavyo Injili inatukumbusha. Tumsikie akisema nini, tukiishi upendo kwa furaha na hatimaye tunapoyagusa maisha ya wenzetu kwa njia hiyo, yeye mwenyewe anatuimarisha. Mpendwa, tunaona kwamba mateso ya maisha haya sio mwisho, bali ni mwanzo wa kushiriki pamoja naye furaha zisizo na mwisho, kwa maana yeye anakiri katika maandiko matakatifu akisema, mtu akinitumikia na anifuate, ili mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tuking'amua Kristo Bwana yuko katika mkono wake wa kuume, mkono wa kuume wa Baba, katika utukufu huo tushikamane naye basi, ili tuwe pale alipo yeye Kristo. Na mwisho mpendwa, ili kufikia hali hii ya utukufu, Yesu anapowachukua hawa wakapanda mlimani, anatukumbusha na kutufundisha kwamba ili kufikia uzuri wa jambo lazima kupiga hatua. Yeye anapanda mlimani. Maandiko matakatifu yanadhihirisha mlima ni mahali ambapo wana wa Israeli walikutana na Mwenyezi Mungu. Na sisi tukijitoa, tukainua macho yetu, yeye mwenyewe atatuimarisha na tutakutana naye katika hali hiyo. Ameonyesha hali hii anapopanda mlimani. Hivyo kufikia utukufu wa maisha yetu, kufikia ile kiu tulionayo ya mafanikio katika hata shughuli za maisha, lazima tukubali kupanda mlima. Na kupanda mlima si lele mama. Tunahitaji stamina, tunahitaji nguvu ya ziada. Nguvu hii ndio tunaichochea kwa maisha yetu ya sala, neno la Mungu, na hatimaye kwa maisha ya sakramenti tunaweza kufika katika mlima wa Bwana. Kama Eliya alivyosafiri kwa nguvu ya chakula kile, hivyo na sisi tutakapojihimu tukashikamana na neno la Mungu, matendo ya huruma na huduma, haya yatatujenga, yatatusaidia tuweze kufika katika utukufu ambao katika nafsi ya Petro, Yakobo na Yohana Yesu anawashirikisha. Na sisi tupende siku moja kusikia tukikaribishwa katika ufalme huu ambao Petro, Yakobo na Yohana wameonjeshwa japo utukufu kidogo. Mwisho, yeye ambaye yu kati yetu kama alivyokuwa kati ya Musa na Eliya, anaendelea kubaki nasi akitulinda na kututegemeza. Tumkimbilie yeye na tumwombe atulinde. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.